Mtazamaji wetu ambaye tumekuwa pamoja katika kipindi na mfululizo wa mijadala hii yote iliyofanyika hapa, tunafikia mahala ambapo lazima tuweke nanga na tukubali kupumzika, lakini tunahitimisha pale ambapo safari ya dhambi itakapohitimishiwa. Na kama ambavyo tumegusia huko nyuma, mara tofauti tofauti ambako tumefanya mijadala na semina, watu wengi hususan wale ambao waliogopa au hawataki kuja kwenye semina, hasa wale ambao ni walimu katika masomo mbalimbali, ambao pengine wanaogopa kwamba uelewa wao hautaweza kufika, wamekuwa wao wakipiga simu tu wakiwa mbali na kuulizia wale walio kwenye semina, mmefikia wapi hapo? Wamesha kwenda kwenye hukumu ya mwisho? Ambia mna bado. Au waambie wasizunguke, waende moja kwa moja kwenye hukumu ya mwisho. Kwa hiyo wao wamekuwa wakiwa interested kutaka kufika hapo kwenye hukumu ya mwisho, lakini bila wao kuwapo. Neno hukumu inaelekea nalo ni tatizo, halijulikani, na kwa sababu hiyo limekuwa likihusianishwa, neno hukumu limekuwa likihusianishwa na yani utolewaji wa adhabu, yani kuadhibu, punishment.
Mhm. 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 Mhm.
Yani mtu anatamka hukumu akiwa na maana ya punishment, kwamba adhabu ya mwisho, hukumu ya mwisho akimaanisha adhabu ya mwisho, Mungu atatoa adhabu kwa waovu.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa tunaenda hapo, sijui tutaanza kurekebisha hukumu maana yake nini, ili tuweze kuingia hapo tukiwa tumenyoka miwani yetu ikiwa inaangalia vizuri. Kuna neno hili hapa linasema hivi, Baba
Mhm. Mhm.
hamhukumu mtu yeyote.
Mhm. Yohana.
Ni Yohana 5 hiyo,
Mhm.
fungu la 22.
Aha.
Bali amempa mwana hukumu yote.
Naam. Mhm.
Na sasa hukumu hii ya mwisho ambayo inasemekana Mungu anaenda kuifanya, lakini Mungu ameshanawa kwamba yeye hana hukumu aliyobaki nayo isipokuwa amempa mwana hukumu.
Mhm.
Na katika maisha ya mwana hapa duniani amedhihirisha hiyo hukumu au hakudhihirisha?
Mhm. Kwanza, tunapozungumzia hukumu lazima tutafsiri maana ya hilo neno unapolitumia.
Sawa.
Kwa maana neno hukumu inaweza maanisha vitu vingi tu. Inaweza maanisha kikao kilichokuwa kimekaa katika koti. Hilo ni hukumu.
Sawa.
Inaweza pia maanisha ule mchakato wa kupeleleza, bado ni hukumu. Lakini pia hilo neno hukumu inaweza kuwa
Kama vile anavyosema pale kwa Petro kwamba hukumu imekwisha kuanza kwenye nyumba ya Mungu.
sasa hiyo na hiyo tunaozungumzia ni vitu viwili tofauti.
Aha. Aha.
Kwa maana hiyo ni upelelezi. Sawa? Na upelelezi nao tayari shetani ameshaingisha mambo yake. Lakini sasa kuna hukumu ambayo inazungumziwa hapa ambayo ni ile ya kuexecute, kutoa adhabu. Hiyo pia ni nini?
Sawa.
Ni hukumu. Ila sasa yote hayo Kristo ameyadhihirisha kwenye maisha yake kwa uwazi. Kwa yule mwanamke aliyeletwa kwamba amepatikana kwenye kitendo cha uzinifu, alipoletwa kuna vile Kristo alifanya hukumu pale. Ukiangalia kwa ufupi, aliandika anaoyajua kuhusu waliomleta yule mwanamke. Kile ambacho Kristo anachokifanya, anawahukumu wale ambao wamemleta yule mwanamke. Ila kile anachokifanya kwenye muktadha wa uhalisia hauwezi ita hukumu.
Sawa.
Kwa kifupi,
Yaani kwenye akili zetu ile ambayo tumezoea kuiita hukumu, uwezo ukaiweka ile hapo na yenyewe ikawa hukumu.
kawa hukumu.
Sawa.
Kwa sababu anachokifanya Kotini, lengo la kuenda kotini, mnataka mumdhihirishie jaji ya kwamba ushahidi upo. Ila sasa kwenye hukumu hii Kristo anayoifanya, hatafuti kudhihirishiwa kwamba anajua ama hajui ukweli kuhusu hawa watu. Anajua. Sasa ndio utoto ule wa kufungua vitabu, kumwona kwamba anafungua vitabu ndiposa aanze kusoma historia ya Cyprian kwamba ukiwa mwaka mmoja uliiba sukari na hujatubu basi wewe enda jehanamu.
Aanze kusoma ndio aelewe.
Hiyo ni hukumu ya kipagani. But alichokifanya, hukumu hii ni hukumu ya tabibu ambayo anajua ugonjwa huu ni ugonjwa fulani, ila ndiposa uridhike, anakuletea kipimo cha kukujulishia hali yako halisi kwenye karatasi.
Kwenye karatasi
Sawa? Sasa Kristo anachokifanya, anatoa anachojua kuhusu ehe, ila kuna kitu ambacho hafanyi, ambacho naye baadaye alisema naye pia hafanyi kwenye hicho kitabu cha Yohana, ni ile ya kushtaki na kuhukumu.
matatizo walio nayo sawa. Afanyi ya kumu
Kukuhukumu kumaanisha kukondemn. Unajua kineno kuhukumu kwa Kiswahili inakuwa limited.
ya
Kuna kukondemn,
kuweka lawama.
kuweka lawama, lakini kuna ile hali ya pia ya huyu mtu ni mpumbavu. Okay, sio hiyo. Okay, unatambia mtu ni mpumbavu ile kwa sababu ni mpumbavu, umesema ukweli. Huyu yani hafai chochote, haendi mahali popote. Unaona hiyo sentence ambayo nimeongeza baada ya hapo? Hapo nimefanya kukondemn.
Yaani umeshamkatia mahala anastahili kuwa na mahala hafai kuwa.
Kauli na mahali hafai kuwa. Hiyo haifanyi. Ndio maana anasema ya kwamba mimi msifikiri kwamba naenda kuwashtaki kwa Baba.
Lakini mimi nitawahukumu washtaki yuko Musa.
Hiyo ina neno moja tu, naye ni maneno ya Musa. Umeelewa? Hiyo hukumu ambayo sasa tunaisema hapo bado ni hukumu, ila yeye haitendi.
Sawa.
Hiyo ameacha kwetu wenyewe. Na ndio maana kitabu inatuambia ya kwamba ile siku ambayo Bwana atasimama ataweza kuhukumiwa kwamba yeye ni mwenye nini? Mwenye haki. Sisi ndio tutakaotoa hukumu hiyo. Ya pili, mwisho kabisa, unapoenda katika hukumu hii tunaoita hukumu ya mwisho, Kristo anaposimama kule juu ya Yerusalemu, unapata kile ambacho kinachofanyika pale ni kwamba tunaambiwa kwamba anainuka juu ya jengo, alafu wale watu walikuwa wamejikusanya pamoja wakuja kushambulia Yerusalemu mpya.
Aha.
Yeye anapoenda juu ya jengo, tunachoambiwa anachokitenda sio kuzungumza,
Anawaangalia kwa macho.
anawaangalia tu kwa macho, na baada ya hapo
Wanapo na wao wanapomtazama kwa macho, wanapomuona na wao usoni, then kila mmoja anaanza kujishtaki yeye nafsini mwake.
anaanza. Kinachofanyika hapo sasa ni hukumu ya upelelezi ile ile iliyofanyika kule, ile inarudiwa sasa, ndio ni ya moyo wao.
Ila okay.
Ila nani anaochunguzwa? Si Mungu anawachunguza kwa ajue jambo, wao ndio wanaanza kupitia.
Kana kwamba Mungu anahitaji kuambiwa kitu.
Ila watakatifu wako ndani ya Yerusalemu mpya, sawa? Kwa hivyo wanapokuwa wanaangalia, kuna kitu kinachofanyika hapa. Kristo anataka kudhihirishia walio wake kwamba mlioyaona kwenye vitabu vya mbinguni, vitabu vya mbinguni nazo hapo kuna kesi kubwa.
Sawa.
Unaelewa? Ndio maana nilikuwa naogopa kuenda hapa sasa.
Sawa. Sawa.
Kwenye vitabu mlivyoviona, msifikiri kwamba niliwadanganya. Tuende kule chini waonyeshe wapendwa wenu watakachofanya nini? Watakachofanya. Sasa yeye ananyamaza. Ni zamu ya wao kutoa kauli. Ndiposa wale wenyewe wanasema hukumu zako ni za nini?
Hukumu zako ni za kweli na haki.
Sasa hukumu zake nini? Hukumu zake na hakuzungumza.
Okay. Sasa matatizo yaliyo kwenye uelewa wa theolojia ambayo kimsingi ni pale pale tunarudi kwa yule jamaa anayesema religion actually has made people to believe that there is what and what and what. Yako mengi ambayo tunayo kutoka kwenye dini. Kimsingi unaposema hukumu zako ni za kweli na haki, hiyo tu ilikuwa inatosha mtu kuelewa kwamba namna gani Mungu ashughuliki na kuunguza moto, kwa sababu kweli ya Mungu
No. Kuna kipengele pale. Hiyo sentence inavyosemekana kwamba hukumu zako ni za haki, huwa inatamkwa watu wakimaanisha kwenye akili zao kwamba Mungu kesi aliyoamulia, yani maamuzi ya Mungu kuhusu hatima ya hawa ni ya haki. Unaelewa?
Ambayo sasa haki hiyo huwa yani tunatafsiri kutoka kwenye haki yetu, kwenye tafasiri ya haki yetu ndio huwa tunamaanisha pale.
Ni ya kwenda motoni kule.
Ndio maana
Yaani kwa kifupi kuna kitu hapo ambacho kimejificha. Kwa kifupi, hiyo nadharia tunapoitumia tunamaanisha hivi: Mungu ndiye aliyewakatia kauli wakue kwenye jehanamu.
Kwa kuwa waende jehanamu, ni yeye amewapeleka.
Kwa maana nyingine, wao wangepata fursa, wangeenda kwenye makao ya Mungu, ila Mungu ameamua nyinyi hamfai hapa.
Okay. Okay.
Unaelewa?
Okay.
Ila watu wanasahau ya kwamba hata hicho wanachokisema hukumu za Mungu ni wao wenyewe wamejikatia kauli. Yeye tu amewadhihirishia. Sasa nikikudhihirishia kwamba hapo ndani uko nini, wewe uko na ugonjwa wa HIV, alafu mwisho akaniambia kwa kweli hukumu ambayo umeifanya iko sahihi. Sasa mimi nimekuletea HIV namna gani?
Sio kweli.
Unamaanisha kwa lugha fupi ya kitabibu kwamba vipimo nilivyovitumia vimetoa nini? Uhakika hali halisi.
Vimetoa hali halisi inayoishi ndani yangu, ambayo hata kabla nije kuonana na wewe hapa nilikuwa nayo.
Kwa maana hata wewe ukiangalia ilikuwepo. Sasa hiyo ndio hukumu ya Mungu ambayo anaitenda, unaelewa?
Okay.
Ila sasa mchakato ulio hapa mdanganyifu ni kwamba imemfanya Kristo akawa ni hakimu, lakini pia akachukua nafasi ya wakili mdanganyifu wa hongo, ambaye anakuja mbele ya Baba, anamuhonga Baba na damu, ndiposa wafute ushahidi kwenye vitabu, ndiposa Baba akikuangalia hamna ushahidi wa nini, wa dhambi. Hiyo ni kwa maana yake alipata hongo, wakapoteza faili ya kotini. Unaelewa?
Kwa hiyo mimi nilitaka nipate kwamba mfano wa hukumu hii ya mwisho, Yesu alipokuja hapa duniani, hii msikilizaji aweza kuielewa. Kristo ujio wake duniani ilikuwa amekuja kufunua tabia ya Baba. Na tabia ni matendo ambayo mtu anayatenda mara kwa mara, lakini kwa mwanadamu anaweza akabadilika, ila kwa Mungu tunaambiwa Mungu habadiliki, hana kigeugeu. Na vitu viwili ambavyo ni vya muhimu sana hapa, ningependa msikilizaji wetu, kwa sababu ndio tunaenda kumfunga historia ya dunia hii katika maandiko haya inavyoelezwa. Dunia inakuwa imeisha hapa, hatuna chochote cha kujifunza huko zaidi ya mambo ya mbinguni. Kwamba Kristo wakati anakuja duniani pia alidhihirisha hukumu ya waovu itakavyokuwa. Hicho hapo. Na kwamba Kristo anapokuja duniani pia alidhihirisha namna kifo cha waovu kitakavyokuwa, ambalo ndio tukio la mwisho kabisa. Na nitamaliza hapo, lakini pia
Na amedhihirisha vitabu ni vitabu gani?
ametufunulia kwamba jinsi shetani atakavyohukumiwa. Shetani hawezi kuhukumiwa mara mbili. Shetani atahukumiwa mara mbili kwa sababu anasema hukumu ya ulimwengu huu tayari, mkuu wa ulimwengu huu tayari amekwisha kufanyaje? Kuhukumiwa. Kwa hiyo kama ni
Ndio maana hakuna kwenye ile ambayo tunaita hukumu ya upelelezi, hakuna kesi ya
ya kuhusiana na shetani kumchunguza, kwa sababu yeye tayari ya kwake zinajulikana. Na ndiyo maana yeye itabidi abaki hapo duniani kwanza, wengine ambao hawajaamuliwa wakiwa wako wamepumzika makaburini, yeye tayari ana mahala pake.
Sio ambao hawajaamuliwa. Ukisema hivyo kama kuna mtu mwingine anayewaamulia.
Okay. Yeye tayari amekwisha kuthibitika, anaelewa nini wapi anastahili kuwa kwa wakati huo. Kwa hiyo
Kwa kifupi, hata kabla Kristo arejee mara ya tatu, hata kabla arejee mara ya pili, hawa ambao wanakuja kuchukuliwa na wale wanaobaki tayari hukumu
tayari inakuwa imefanyika.
imefanyika. Ila kuna kitu ambacho tunachomaanisha hapa. Lazima kila mtu atakuwa amejihukumu. Kujihukumu kumaanisha utakuwa umedecide upande utakao kuwepo. Kwa hivyo ndio ufufuliwa, hata ufufuo wa kwanza lazima utakuwa umeamua. Huo uamuzi unaofanya ndio hukumu yako, kwamba mimi nitakuwa ninachukua upande wa nani? Wa Kristo. Huyu ambaye analala, ambaye hafufuki kwa mara ya kwanza, naye alishaamua kesi yake kwamba mimi ni wa wapi? Ni wa ufalme wa nani? Wa Shetani. Kwa hiyo kwa kifupi, hamna chochote kinachofanyika kuhusu kuhukumu mtu na kuamua chochote kuhusu mtu baada ya Kristo kuja.
Kuna kisa kimoja nimewahi kukisoma mahala fulani kwenye kitabu kwamba kuna mfalme mmoja ambaye alikuwa ni mfalme mdogo kwa umri. Alipata ufalme ule baada ya baba yake ambaye alikuwa ndio mfalme kufariki. Na yeye kwa kawaida utawala wa kifalme akarithi kiti cha baba yake. Sasa alikuwa state yake inapigana vita na state nyingine, nchi nyingine.
Katika hali ya kuwa wanapigana vita, wanakuwa wanapanga mipango kama yule mfalme wa kule Ashuru, namna ambavyo wanaweza njia watakazoweza kutumia ili kuwashinda wale wa nchi ile walikuwa wanapigana nayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini taarifa za serikali hii mara kwa mara zikawa zinaliki.
Mhm.
Zikawa zinaliki mara kwa mara.
Mhm.
Hivyo serikali ikabidi ikae chini, mfalme na jopo lake wajaribu kutafuta ni nani anayesababisha taarifa hizo zinakuwa zinaliki.
Mhm.
Wale wanajua anayelikisha taarifa.
Mhm.
Uchunguzi ulipofanyika, ilikuja habari ya kushangaza kwa mfalme huyu mdogo, kwa sababu alikuwa ni mama yake ndiye alikuwa anahusika kutoa hizo taarifa za ndani ya serikali kwa ile ng'ambo ya pili.
Mhm.
Na adhabu ilikuwa imetangazwa mara kwa mara, anayefanya jambo hilo aache.
Mhm.
Lakini mambo yakaendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo ikawa imetangazwa adhabu moja kwa moja, yule atakayekamatwa akifanya hivyo ni nini itakuwa adhabu yake.
Mhm.
Sasa kwa kweli adhabu ilikuwa ni kwamba ataadhibiwa mbele ya halaiki ya wananchi.
Mhm. Mhm.
Sasa nilitaka hapo,
Mhm.
kwa sababu ya huruma ya upendo ya yule kijana kwa mama yake na alivyokuwa,
Mhm.
ilibidi wakati adhabu inaenda kutolewa ashuke kwenye kiti kile cha ufalme wake na akubali yeye mwenyewe kuadhibiwa kwa niaba ya nani?
Mhm. Mhm.
Ya mama yake. Akamwambia yule mwenye kuadhibu, kama utalegeza mkono kwa sababu mimi ni mfalme, basi ujue adhabu hii itakurudia.
Mhm.
Umeelewa? Kwa hiyo aliyekuwa anatoa adhabu pale ilitakiwa atoe adhabu vile vile kama ambavyo angemwadhibu yule mama.
Mhm.
Na ndipo mama akawekwa huru, huyu kijana wake ambaye ni mfalme akaingia kwenye kupata hiyo adhabu.
Mhm.
Mfano huu mwandishi wa kile kitabu na hata tunaposikiliza ameufananisha tu na namna ambavyo Kristo alijitoa kufa kwa ajili yetu, akatendewa vile ambavyo sisi tulistahili kutendewa na dhambi, si ni hivyo?
Na akatendewa. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ni point ya kwanza. Kwa hiyo ikiwa Kristo alisema kwamba anachukua sehemu yetu kufa kwa ajili yetu, alafu akawa amekufa kifo kingine tofauti na kile ambacho sisi tungekufa, je, atakuwa amefanya haki?
Mhm. Mhm. No, atakuwa amefanya udanganyifu.
Okay. Kwa hiyo tunapata uhakika kwamba kifo ambacho Yesu alikufa pale msalabani lazima kiwe kile kile ambacho mimi mdhambi ningekufa.
Okay.
Ni kwa kutimiza hivyo tu ndipo Yesu atakuwa amefanya kile kinachoitwa justice, yani haki itakuwa imetendeka.
Of course, but inabaki kuwa ni haki bandia.
Vile ambavyo sisi tunajua. Lakini tunakuja hapa kwenye kipengele hivi.
Mhm.
Kama waovu kifo chao kilikuwa ni kuunguzwa na moto, na Yesu akawa amekwepa kuunguzwa na moto, akafa tu kwa kupigwa misumari, hiyo inakuwa amefanya sawa sawa, amekufa kile kifo cha waovu,
Mhm. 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 No, hamna. Kwanza baba atakuwa na upaguzi.
itakuwa ni ubaguzi.
Mhm.
Aha. Kwa hiyo kimsingi kifo ambacho Yesu amekufa pale Calvary
Mhm.
ndio kifo kile kile ambacho mimi ambao tutaokolewa na watu wengine ambao wataokolewa ndio kile ambacho walistahili kufa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kama ukweli wa mambo ukiwa huo, then tunaondoa kesi ya misumari kwenye mikono kwamba ndio ilimuua Yesu.
Mhm.
Kwa sababu kama misumari ndio ilimuua Yesu, ndio kifo kile cha waovu, basi tunategemea mwisho wa siku kwenye hukumu pale waovu wote wapigiliwe nini?
Msumari.
Misumari. Hapo ndipo itakuwa ni kweli Yesu hajatudanganya pale Calvary.
Mhm.
Hiyo sasa itabaki kwa msikilizaji aweze kutafakari. Na kitu kingine na
Lakini tumkaribisha katika majifunzo ya tabia ya Mungu ni mapana sana.
ni mapana sana.
Mhm.
Kwa hiyo iko ingine ya mwisho ambayo sasa, na kama tutapata nafasi tutaiweka mwishoni kule, ili kusudi tutoe nafasi hapo kwa ndugu yetu Wycliffe aweze kutusaidia.
Mhm. Mm.
Mtumishi, karibu.
Na nafikiri kwenye kipengele hiki tutakiweka kiendelee kwenye mitandao yetu.
Sawa.
Sisi tutaendelea na somo la mambo ya kifo Cha waovu mwisho, lakini kipengele hiki wacha kibaki kikuwe ni kipengele cha kuibua, kinaning'inia hivyo.
Kibaki kwa kinaning'inia, kitaendelea okay.
Kwa hivyo msikilizaji, tumesema mambo ambayo ninaamini ya kwamba yatakuwa yamekuvuruga, hasa kwenye Wasabato. Kwa sababu Wasabato kuna hukumu ambao tunaamini inaendelea mbinguni, ambao ni hukumu ya upelelezi na somo la hekalu pale. Mungu ana vitabu na kuna malaika ambao kazi yao ni kufuata na kukuchunguza. Anaandika makosa unayoyatenda ambayo huwezi yafuta kwenye wino. Lakini ukipata tu damu ya Kristo basi hiyo inatosha. Ataenda akatoa pale, mwishowe mashtaka hayatafanya kitu gani? Hayatapatikana. Kwa hiyo maswali hayo yatakuwa ni mazuri, na naamini ya kwamba ni mahali popote papo na nia ya kutaka kujua ukweli, basi Mungu anaweza kutuelekeza katika ukweli wote. Kuna majifunzo mengi ambayo yako mbele katika nchi ya Tanzania, ni mengi tu. Watu wasije wakawa waoga wa kuhudhuria mikutano, na watu wasije wakawa waoga wa kukaa na kusemezana. Unaonaje hii? Unaonaje hii? Unatafsiri hivi ila hii inasema hivi. Na wewe unasema hivi na wewe unasema hivi. Tubadilishane nini?
Badilishane mawazo.
Tubadilishane mawazo. Ushahidi ya kwamba akili ya mwanadamu imeweza kufa ni wakati ambapo haupo tayari kuelezea mbona una msimamo fulani ambao uko nao, aidha hauna uwezo wa kuelezea. Huu ni ushahidi ya kwamba akili yako ya mbele imekufa.
Umebeba imani ambayo ukiulizwa una nini humo huwezi kueleza ulicho nacho.
Huwezi kueleza
Wewe ni kusema mimi naamini tu.
Actually hiyo ni umizimu. Umizimu ndio imani ambayo inaenda bila kutumia akili.
Unaamini bila kutumia akili.
Kwa hivyo ikiwa kuna kitu ambacho chochote ambacho umejifunza katika mazungumzo haya yote ambayo tumekuwa nayo ya tabia ya Mungu ambayo yamebaki kuwa ni maswali, actually tunashukuru kwa maana mahali maswali yapo inamaanisha mtu amekuwa akitumia akili vizuri, amekuwa akipima hoja. Mahali naona kuna udhaifu katika hoja ambayo tumezitoa, ni haki yake kuweka kando na akatafuta kama ni sahihi ama si nini, si sahihi. Ila pia wewe utuambie wapi ambapo tumeona kuna na udhaifu na sisi tukupatie mrejesho kwamba tunaona hivi, labda kuna tulisema ya kwamba kwa mfano hiki kitabu ambacho ni notes zangu ambazo nimekuwa nikijifunza na ambazo nimekuwa nikihubiria, ambazo niliona ni vizuri niziweke katika kitabu. Ni ukurasa 200. Sasa sidhani kama tumezungumza maneno yote yaliyo hapa. Kwa hiyo inamaanisha kuna labda katika uharaka haraka tumekuwa nao ya kukimbiza series hii ifike mwisho.
Ziko sura
Ziko sura 22
kwa maana kwamba kila sura ni mada.
ni mada.
Sasa hapa hatujafika hata mada 20. Tuna hii ni mada ya 10 na ngapi itakuwa? Inaweza kuwa ya 16. Unaona?
Tukisemea hata kama tutataka roughly kuweka kila siku iwe ni mada.
Kila siku iwe ni mada, lakini bado hatuwezi kufika hapo.
Kwa hiyo kuna mikutano ambayo itakuwa mbele, hata katika makanisa mengi mazungumzo haya yanaendelea. Kuna wale ambao wameamua kupiga mazungumzo haya mateke, hawataki kuhudhuria, lakini wanataka kuleta magombano kwenye mitandao. Nafikiri huu ni ushetani, kwa sababu kwenye mitandao pale lengo uko pale umejificha nyuma ya simu. Kwenye mitandao hapo asikuoni na mimi unioni. Kwa hivyo unahitaji tu kurusharusha maneno pale nyuma ya simu, ukimbie uende. Ningependa watu wanatokea katika nini? Mazungumzo, watu wanakaa katika roho ya unyenyekevu, tunajifunza, tunabadilishana maandiko. Kwa sababu wakaambiwa hivi na Nabii Ellen White kwamba ikiwa ndugu yako ako na imani ambayo haipatani na unavyoamini, itakusaidia nini ikiwa utaenda ukimkejeli ndugu yako? Itaongeza nini kwa imani yako? So niulize wale mandugu wengi ambao ninaona kwenye mitandao, mimi mingine yao nimeshaondoka. Inafaidi nini? Inaongeza nini uzito katika imani ulio nayo kwa kuwa unazungumza maneno ya uongo kuhusu mtu mwingine? Na inakuongezea uzito wa ushahidi kuhusu imani ya mtu ni ya upotevu vipi ikiwa utakejeli imani yake bila kuisikiza? Na anasema hivi, kuna wengi ambao hawawezi kaa wakapima ushahidi wa ujumbe, bali huwa wanauliza nani anao ujumbe huo. Unaelewa? Nafikiria hiyo ndio hali halisi ya mambo katika imani ya watu wengi.
Ni nani anayehubiri? Ni Wycliffe.
Wakenya
Huyu hawezi kuwa na neno zuri bila kupima.
hao na imani yao.
Nifikiri kwamba ni ndio maana inakuwa tunapata usumbufu sana kuwaleta watu walio nje na imani hii makanisani, kwa sababu lengo letu sio kutoa hoja ya maandiko. Lengo letu tunakwenda na
Kuwashambulia watu binafsi.
Na maneno ya kuwafedhehesha, maneno ya kushusha utu wa mtu mwingine.
Ya kuajiri ku.
Ni sasa hicho hakiwezi kuwa kitu ambacho ndiyo Yesu ameweka kwa watu wake kupitia Roho wake kwamba waende kuwa wanafanya vitu vya namna hiyo, na tuone mfano wa hivyo katika maandiko matakatifu wala kwa Kristo mwenyewe. Kwa hiyo itoshe tu kudhihirisha kwamba pale ambapo lugha zisizo safi zinazoshusha utu, thamani ya utu wa mtu ambao Yesu alikufia huo Kalvari, Roho ya Kristo haiwezi kukaa mahala hapo.
Roho ya Kristo haipo hapo.
Ni udhihirisho kwamba ni mahala ambapo Roho wa Mungu hafanyi kazi.
Okay.
Lakini kama Roho wa Kristo anafanya kazi, yule aliyemfia huyo unayemsema, unayemkashifu, unayemshusha hadhi yake ya utu, hawezi kufanya hilo jambo kwa sababu anajua gharama ya nafsi hiyo, kwa sababu yeye alitoa uhai kwa ajili ya maisha yake ya kujikana hapa duniani kwa sababu ya nafsi hiyo moja.
Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo kipengele hiki cha nafikiri kitakuwa ni cha mwisho kwenye list ya video ambayo tutaweza kuupload.
Na
Lakini nafikiri ya kwamba yule ambaye atakipata hiki arejee kwenye mfululizo. Lesson ambayo itakuwa nyuma ya hii ndio lesson ya kuzungumzia jehanamu, kuzungumzia hukumu ya mwisho au kuzungumzia tunaita ziwa la moto.
ziwa la moto.
Kwa hiyo Mungu akubariki na karibu tena katika majifunzo ya kipengele kingine.